Bana. Yes, kama kawa, kama kawi, this is Bongo Shaz Tanzania Entertainment. So kama kawaida yetu sisi ni kuhakikisha kwamba anytime unapata zile zote updates ambazo zinawahusu wasanii na habari nyingine hizo kubwa duniani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hivyo basi ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kama bado pia hujachelewa unaweza ukafanya hivyo nao. E bana, zile chokochoko mtandaoni kuhusiana na wasanii kununua views limekuwa endelevu sana ili swala, na imekuwa ikiwakabili sana hawa wasanii watatu kati ya Diamond Platinumz, Harmonize pamoja na Alikiba. Lakini pia mashabiki wamekuwa wakiwa challenge sana wasanii kutokana na issue ya kununua views pia kupitia kurasa zao za Instagram. Leo tunataka tu tuzungumzie suala la Alikiba kuhusu kununua views katika wimbo wake wa Salute. Ebana, superstar wa muziki nchini hapa Tanzania, anamzungumzia Alikiba ambaye kwa sasa anafanya vizuri kupitia kazi zake mbalimbali, lakini pia ni hitmaker wa ngoma ambaye inaenda vizuri zaidi kwa sasa hivi, inafahamika kwa jina Salute, akiwa amemshirikisha Rude Boy P Square kutoka nchini Nigeria. Ameweka wazi kuwa suala la yeye kununua views YouTube katu hawezi kulifanya hilo swala. Alitwiti kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya shabiki mmoja kumchallenge na kumuuliza swali la kuhusiana na yeye kununua views. So Alikiba aliweza kusema kwamba siwezi kujitekenya na kucheka mwenyewe. Alitwiti hivyo official Alikiba kupitia ukurasa wake wa Twitter. Kiba amelijibu hilo akimpa ufafanuzi shabiki mmoja kupitia ukurasa wake wa Twitter ambaye alihoji kuwa eti mkali huyo ananunua views. Maswala ya kununua views kwa wasanii limekuwa paswa kichwa sana, likizungumziwa leo, kesho na hivyo, yani limekuwa endelevu kwa kifupi. Kila kukicha swala la kununua views YouTube kwa wasanii ni swala ambalo limekuwa likichanganya vichwa vya mashabiki na watu mbalimbali ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava. E bana, langu jina mimi naitwa George Faro kutoka hapa Bongo Shaz Tanzania, na kushukuru sana kwa kufuatilia video hii na kuomba usubscribe, ushare na washikaji, pia usisahau kudondosha comment yako hapo down, niambie imekaaje kwa Alikiba jinsi alivyoweza kujibu swala la shabiki huyo kuhusiana na yeye kununua views. Je, ameongea kitu kizuri kwamba yeye hawezi kununua ama ananunua? So comment yako naitegemea sana hapo chini. I'm out.